Shinyanga pamoja na management yote ya mkoa wa Shinyanga ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Sophia Mjema kwa kazi nzuri mnayofanya. Nilipita hapa mwanzoni mwa mwaka huu nikiwa nimekuja Lyabukande, kijiji fulani huko kilomita zaidi ya 100, ambapo ilitokea mtoto alifanyiwa ukatili inasemekana na bibi yake, alafu akawekwa ndani. Mtoto yule mmoja alienda kutibiwa hapo mkoani, mwingine bahati mbaya alifariki nadhani, na walikuwa wanafungiwa ndani. Tukafanya mkutano mzuri na Wanaliabukande, wakasema sisi tunapenda sana kutoa ushirikiano, lakini tukipeleka watu wetu baada ya muda tunaona wamerudishwa mtaani, maelezo hatuna. Na hivi niseme nina message nimeipokea jana kutoka Lyabukande huko huko kwamba yule bibi amerudi mtaani wala hawana maelezo. Na leo hapa nina RPC, na leo hapa nina mkuu wa dawati la jinsia. Hayo ndiyo mambo ambayo yanawavunja moyo wananchi, kwamba linapotokea tukio wakatoa taarifa, alafu mchakato ukaenda kurejesha tena taarifa kwamba huyu ameondolewa kwa sababu mashahidi hawakuja, ameondolewa ushahidi wa kujitosheleza. Hatufanyi hiyo kazi. Mimi inanipata wakati mgumu kupata ushirikiano kwa wananchi ninapokuwa ninaambiwa hivyo. Kwa hiyo katibu tawala Profesa Tumbo, naomba hili libebe. Message nimeipokea na mimi nijue kwa nini yule bibi ametoka. Ameshinda kesi, fine. Tumeshindwa kutoa ushahidi, fine. Au kifungo chake kilikuwa ni hicho miezi 6, sawa. Lakini wananchi wana right ya kujua kwa nini yule karudi kule. Vinginevyo tutatengeneza hasira kubwa sana kwa wananchi. Adha watatupa ushirikiano, wataanza madaraka yao binafsi kwa sababu sisi hatuwasiliani nao vizuri. Nimeona nianze na hili ili nije kwenye historia ya vyeti. Kwa hiyo nilipotoka pale tukaja tukaendelea na hamasa ndani ya mkoa wa Shinyanga, tukapata ushirikiano mkubwa sana katika Radio Faraja hii hapa. Kwa kweli nikawaahidi baada ya kupata historia nzima jinsi gani wanabeba ajenda za maendeleo na ustawi wa jamii na ajenda zingine za sekta zote Shinyanga, I was impressed. Nikasema tunastahili kuwapongeza, na ni katika plani yangu ya kupongeza kila mtu anayetupa ushirikiano kwenye kazi hii ambayo ametupa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaweza ikawa hatuna hela za kuwapa watu kama hela, lakini tunatambua kazi yao ikawe alama kwa vizazi vyao kwamba katika nchi hii tulichangia hiki ambacho serikali imeappreciate. Lakini nikakutana na Press Shinyanga, wamejiassociate vizuri sana na wamekuwa msaada mkubwa sana katika serikali kwa upande wa mkoa wa Shinyanga. Nikatamani na mikoa mingine yote ingelikuwa na utaratibu huo, tungeweza kwenda mbele, kwa sababu katika zama za sasa hatuwezi kwenda mbele bila mchango wa tasnia ya wanahabari. Kasema hawa nao wanastahili kupata zawadi yao ya recognition na kuwasemea wengine waige. Lakini wanaandika habari productive. Unajua kuna watu wanafanya habari za kudistract. Kiongozi unaongea kitu, unaongea, anachukua ile sehemu ambayo kueleweka vizuri naye anaipeleka kwa wananchi ili mambo yakavurugike. Kwa kweli mimi huwa inaniumiza kwamba kiongozi anapoongea anatoa muda wake na nguvu zake kutengeneza jamii. Mwingine anatafuta sehemu ambayo sio nzuri kwa manufaa yake ili tu apate watazamaji wengi ambao watakuja kushangaa shangaa. Sio kwa Press Shinyanga. Kwa hiyo wanastahili heshima ya kupewa utambuzi huu, na wengine wazuri wapo, tutawatambua waige. Lakini wadau wa maendeleo wengine wakawa wako wamejitokeza pale, ambao wanafanya kazi nzuri kufanya mambo mengi, na Shinyanga ukawa ni mkoa wa kwanza kutengeneza mpango kazi wa mkoa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Tukasema wanastahili wadau hawa kutambuliwa na kuenziwa. Tukasema haya mambo yasingewezekana kama sio mtu mmoja mtaalamu aliyeko kwenye lile dawati anayemsaidia mkuu wa mkoa na mkuu na rasi kufanya hivi vitu. Katika kuangalia tukaona afisa maendeleo ya jamii Tedison Ngwale anafanya kazi kubwa katika kuratibu masuala ya wadau. Lakini pale pia nilimwona afisa ustawi wa jamii, wenyewe watapata awards yao kwenye shughuli nyingine. Lydia, uzuri na wajua mikoa yote, nani anafanya vizuri, nani anafanya vizuri kwa majina, ingawa sura naweza nisiwajue, lakini Lydia namfahamu. Kwa hiyo nikasema katika awamu ya kwanza tutawapa hawa hizi awards. Lakini mimi kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, sekta yangu ni mtambuka, nashirikiana na watu wengi wako SMAUJATA. Nimeahidi Mungu akinipa rehema au katika hii kazi ambayo nimeshafanya, Niko tayari kusaini vyeti hata kama vinafika 100,000 kwa mkono wangu mimi mwenyewe, kutambua mchango wa kila mpambanaji mmoja mmoja ama taasisi. Tupeane hizi zawadi zisizohitaji gharama. Jamani, hata makaratasi yenyewe tushinde na signature tu, ili mtu akienda kwenye CV yake aseme mimi sikupigana vita yoyote ya kumwaga damu, lakini nimepigana vita ya kubadilisha fahamu na fikra za Watanzania ziende kwenye maendeleo yanayozingatia usawa wa kijinsia na bila ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto. Kwa haya machache, ijulikane vyeti hivi vyote ninavyovitoa ni heshima kubwa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya zake kwa kazi nzuri wanaofanya ya uongozi, ili wataalamu wao wapate mazingira mazuri na utulivu wa kufanya hivi vitu vitokee. Lakini ni heshima kubwa kwa katibu tawala wa mkoa na madasi wote kwa kuhakikisha wataalamu wao wana ule ujuzi na skills za kuweza kufanya vitu vya serikali viende. Mnyonge mnyongeni, Shinyanga mnajitahidi katika kubeba ajenda ya kupambana na ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Asante sana.